Refresh.
On the other side tupo na Irene Uwoya. Of course ameshawahi kushiriki katika mashindano ya Miss tunafahamu, na alikuwa ni Miss Tanzania namba 6 mwaka 2006. And of course leo kwenye Refresh naye ana ushauri kwa Queen Mutesi ambaye alituwakilisha vyema kabisa Tanzania katika mashindano ya Miss East Africa na kufanikiwa kushika nafasi ya pili.
Mshindi ameshinda kihalali kabisa. Ya, amestahili. Mzuri, ana akili. Ya.
Ushauri kwa mshiriki kutoka Tanzania?
Alikuwa yuko vizuri pia, ana sifa zote, lakini sasa kama unavyojua majaji wamekaa nao kwa muda mrefu kuliko sisi ambao tumekuja siku ya leo. Kwa hiyo wana vitu wanavyovijua zaidi kuliko sisi. Lakini pia naye ana sifa zote.
Ila bwana Irene, katika birthday yako just few weeks back, kuna tukio ambalo lilitokea likashangaza watu wengi sana baada ya keki kuanguka, na wengi wakadai kwamba ile ilikuwa ni stunt tu, ilikuwa ni kiki umeiandaa ili tukio lako liweze kwenda.
Sasa kama mtu ameamua kufikiria hivyo, hizo ni imani zake, mimi siwezi kumbadilisha. Na mimi sio chizi, nitake keki ianguke. And so what? Ikishaanguka inakuwa tension ipi?
Sema attention yani.
Tension zilikuwepo nyingi za kutosha. Yaani niongeze na ya keki ya kuanguka, and so what? Afikiri ni chakula, mind you.
Lakini pia aside from everything, tunamfahamu Irene Uwoya kama mwigizaji mzuri tu. Naweza nikasema ni mwigizaji mwenye uzoefu mkubwa sana. You've been in the industry kwa muda mrefu. And of course juzi kati Rammy Galis alikuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao alipita kwenye Refresh na kupinga vikali sana juu ya tuzo za filamu za Tanzanian Film Awards zilizofanyika wiki chache nyuma huko Mbeya. What is your take katika hizi tuzo?
Sijajua kwa sababu mimi ujue sijazifuatilia sana. Na ni kitu ambacho nimeshtukizwa, ni kitu ambacho hata pia nilikuwa sikijui vizuri. Na siku ambazo zinafanyika ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho nimekifuatilia sana, lakini sidhani kama imekuwa ni upendeleo. Na mimi watu waliowekwa wamefanya haki. So labda niangalie tena kwa jicho lingine.
Refresh.